Sema kutoka chini ya mizigo ya Wamisri, kutoka chini ya mizigo ya Wamisri, kutoka chini ya mizigo ya Wamisri. Na tutaenda kwa uchache, Mungu aweze kukusaidia kuelewa jambo. Emsema, e Bwana Yesu, ninatoka chini ya Wamisri, ninaondoa mizigo yote ambao Wamisri wamenipatia. Yesu, ninaomba ukanisaidie katika hilo. Amen. Nitaomba utanisomea kile kitabu cha Kutoka sura ya 6 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 9. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Kutoka sura ya 6 na mstari wake wa kwanza hadi wa 9 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao,
Ndio. Maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao.
na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake.
Ndio. Na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake.
Akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova.
Ndio. Mimi ni Yehova, anajitambulisha. Anamwambia Musa, mimi ni Yehova.
Mstari wa 3, nami nilimtokea Ibrahim na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi,
Ndio. Kama Mungu Mwenyezi. Nilimtokea Ibrahimu, Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi.
bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
Kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
Mstari wa 4, tena nimelithibitisha agano langu nao
Ndio. Na sio tu hivyo, nimelithibitisha agano langu na wao.
la kuwapa nchi ya Kanaani,
La kuwapa nchi ya Kanaani. Ina maana nchi ya Kanaani ni agano kabisa. Mungu aliweka agano. Amen. Na anazungumza wazi kabisa, hili ni agano langu mimi ambalo nimeweka la kuwapa nchi inayoitwa Kanaani. Amen. Endelea.
nchi ya kukaa kwao hali ya ugeni. Mstari wa 5, na zaidi ya hayo nimesikia kuugua kwao
Ndio. Nimesikia kuugua kwa wana wa Israeli.
wana wa Israeli ambao Wamisri wanawatumikisha, nami nimelikumbuka agano langu.
Nimelikumbuka agano langu.
Mstari wa 6, basi
Amesikia, ameona kilio chao ambacho hawa wa Misri wamewafanya walie, na baada ya kuona machozi yao akalikumbuka agano aliloweka nao.
mstari wa 6, basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri,
Mimi ni Yehova. Unasikia? Emsema Yesu atanitoa leo kutoka chini ya mizigo ya Wamisri. Sema, e Bwana Yesu, unitoe leo chini ya mizigo ya Wamisri. Sema, e Bwana Yesu, unisababishie jambo leo, nitoke chini ya mizigo ya Wamisri. Sema, niko tayari leo kuachilia mizigo yote ya Wamisri walioniwekea kwenye maisha yangu. Yesu nisaidie. Amen. Endelea pale.
nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri, nami nitawaokoa na utumwa wao.
Sema leo Kila utumwa wa kufanya kazi bila kuona faida, leo natoka kwenye utumwa wa Wamisri na
Nami nitawakomboa kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa. Mstari wa 7.
Ndio.
Nami nitawatwaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova Mungu wenu niwatoae mtoke chini ya mizigo ya Wamisri. Mstari wa 8. Nami nitawaleta hata nchi ile ambayo naliinua mkono wangu niwape Ibrahim na Isaka na Yakobo, nitawapa iwe urithi wenu. Mimi ni Yehova. Mstari wa 9 na wa mwisho. Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu.
Ndio.
Amina.
Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Mungu anamwelekeza Musa mambo mazito. Haleluya. Lakini ni wanakuwa ni wagumu kuelewa kutokana na ugumu wa utumwa ambao wamebebeshwa. Amen. Sasa leo na Yesu anataka kutoe katika hiyo mizigo ambayo umebebeshwa. Amen. Haleluya sana. Kuna mizigo ambayo imekulemea. Mungu anapozungumza na Musa, nitawatoa kwenye mizigo ya Wamisri, inamaanisha kabisa kuna mzigo ambao umebebeshwa. Haleluya. Sasa Mungu anataka akutoe kwenye hiyo mizigo. Aidha umebebeshwa maradhi ya Misri, umebebeshwa vita ambavyo sio vyako, roho za kusingiziwa, amen, roho za kutengwa, amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo yote ni mizigo ambayo umepewa na nguvu za uovu, amen. Sasa anaeleza ya kwamba utaona kitu ambacho nitamfanya Farao. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana Yesu anasema njooni wote mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mimi leo Yesu akusaidie.